Mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta ametangaza rasmi azima yake ya kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Narok. Moitalel anayetafuta uteuzi kupitia chama cha ODM wakati wa mchujo wa vyama. Elfas Lagati ana maelezo zaidi.
Umati kutoka jamii ya Masai ulikongamana katika makazi ya mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta na kwa kauli moja kuunga mkono azma yake ya kuwa gavana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
To serve them as the governor of Narok. And their voice is God's voice, and I accept it, and I shall be with them. I accept it wholeheartedly.
Moitalel aidha aliahidi wakazi wa Narok kuendeleza uhifadhi wa msitu wa Narok, ugavi wa rasilimali kwa njia ya uwazi na utangamano wa jamii zinazoishi kaunti ya Narok. Aidha alipigia debe Azimio la Umoja na kusisitiza kuwa jamii ya Masai inamuunga mkono Raila Odinga kugombea kiti cha urais mwaka ujao.
These people have spoken and they said they are going to support Azimio and Azimio la Umoja, and they are going to stand with Raila to the end.
Waziri wa mazingira Keriako Tobiko na mbunge wa zamani wa Laikipia Magharibi Matthew Lempurkel walimuunga mkono Moitalel na kuwataka wakazi kumpigia kura aridhi ugavana.
If I retire from government and knowing that Ole Kenta is the governor of this beautiful county, I will retire in peace.
Moitalel akipata tikiti ya ODM atapambana na wagombea wengine haswa chama cha UDA, katibu mratibu wa Leba Patrick Ole Ntutu, mwakilishi wa kike wa Narok Soipan Tuya na mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo, wote wamedhihirisha nia ya kuwania wadhifa ya ugavana Narok. Baada ya Moitalel Ole Kenta kutangaza kuwa anawania ugavana wa kaunti ya Narok, ushindani mkali unatarajiwa sana haswa baina ya Azimio la Umoja na chama cha UDA. Elfas Lagat, runinga ya Citizen, kaunti ya Narok.